Save the date. Ilikuwa ni siku ya Alhamis tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 1959, kijiji cha Katoma, mkoa wa Mwanza, kipindi hicho Geita. Alizaliwa shujaa ambaye ni ngumu kusahaulika na pengo lake ni ngumu kuzibika, hayati John Pombe Joseph Magufuli.
Uwezo wa nchi za Afrika kiuchumi hauwezi ukalinganishwa na nchi zilizoendelea. Ningependa nishauri na kuwaomba vyombo vya kimataifa kama World Bank, Benki ya Dunia. Najua wametoa ofa ya nchi zinazosumbuliwa na corona kukopa pesa. Ni ofa nzuri, lakini ningeziomba nchi hizi, hasa Benki ya Dunia, badala ya kutoa ofa ya kukopesha tena kwa ajili ya kupambana na corona, wasamehe madeni walizozikopesha hizi nchi. Wakisamehe madeni hizi nchi, yale madeni collection wanayoipata itaenda kupambana na corona. Sisi Tanzania kwa mfano, kila mwezi huwa tunalipa karibu bilioni 700 kwa madeni yaliyokopwa na nchi.
Utakapokuwa unawataja marais waliopendwa na wananchi wao zaidi duniani, basi usimsahau hayati Dr. John Pombe Magufuli. Mimi nina ushahidi juu ya hilo.
Mnataka kufanya biashara, na mimi napenda watu wanaotaka kufanya biashara. Nimewaelewa. Nitazungumza na regional manager wa TANROADS, tuchukue hiyo space, umenielewa, ya mita 30 na huku tujenge mabanda, nitawajengea. Mkiuza nyanya zenu muuze hapa, si ndio? Mmesema milioni 50, mimi nitatafuta milioni 100 ili zijenge mabanda ya kisasa hapa na hapa, ili yainuliwe maji yanapojaa, msifanizie kwenye maji.